Naam, shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Kisima Cha Furaha TV ambayo tunadhaminiwa na madhabahu ya Kisima Cha Furaha ambayo ipo chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Donald Yeremia. Madhabahu hii inapatikana Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Mabwepande, lakini mtaa wa Mbopo au Chekanao. Karibuni sana na tupo tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi ambacho tumekuwa tukikisubiria kwa muda kidogo, kipindi ambacho kinaitwa Tunda la Roho. Na upo na mimi mtangazaji wako Adelina Ilomo, na kama kawaida tulivyosema kipindi hichi tutakuwa na ugeni wa watumishi mbalimbali wa Mungu ambao Mungu ameweza kuwatumia katika viwango vikubwa sana. Kwa hiyo leo hii tupo na mgeni wetu ambaye atakwenda kujitambulisha ili tuweze kumfahamu jina lake pamoja na nafasi yake, lakini wapi anatokea. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Mary Donald, natokea katika madhabahu ya Kisima Cha Furaha. Asante sana.
Asante. Ndiyo, anaitwa Pastor Mary Donald. Huyu naweza nikamwelezea kidogo, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kumtumia vikubwa mno kwa nafasi kubwa sana. Kama alivyojitambulisha anaitwa Mary Donald. Kwa hiyo ninaweza nikasema pia huyu ndiye mama yetu pale kanisani ambaye ni mke pekee, mke mpendwa kabisa wa pasta wetu Pastor Donald Yeremia. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu ambaye atafanyika baraka kwetu siku ya leo. Kwa hiyo tunamkaribisha sana katika kipindi chetu cha Tunda la Roho akapate kutulisha kile chakula ambacho ametuandalia. Karibu sana mama.
Asante sana.
Ndio.
Mungu akubariki.
Asante, karibu.
Ya.
Unajisikiaje kuwa katika kipindi hichi, kipindi cha ambacho ndo tumekizindua kabisa, kuwa mgeni wetu wa kwanza kabisa katika kipindi chetu cha Tunda la Roho?
Kwa kweli najisikia vizuri sana kwa sababu ni Mungu aliyenichagua kuwa wa kwanza ili niweze kufikisha ujumbe kwa watu wa Mungu.
Amina. Ujumbe. Leo sijui utakuwa umetuandalia jambo gani?
Kwa leo nimekuja na neno la Mungu ambalo litasimama katika upendo.
Amina.
Ya, kwa hiyo hilo ndio nimekuja nalo kwa siku ya leo.
Wow. Hebu tueleze basi, yani katika huu upendo ni nini ambacho kina kitajiri siku ya leo?
Kwa kweli neno upendo nimelidadavua vizuri. Msikilizaji wangu unayesikiliza utakwenda kufurahia kwa sababu katika upendo kuna mambo mengi ambayo tutaenda kujifunza humo katika mambo ya upendo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mambo mazuri, tarajia, yani usitoke hapo tena.
Amina.
Yani tarajia kupata vitu vizuri ambavyo vitakujenga, vitakutoa hatua uliopo kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tarajia kupata kitu kizuri sasa hivi.
Ndiyo. Amen. Karibu sana, karibuni sana, karibu mama kwa ajili ya kuanza somo.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya wasikilizaji wangu ili Mungu akuwezeshe kuelewa kile ambacho tunakwenda kujifunza kwa siku hii ya leo. Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya msikilizaji wangu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana ulituumba kwa mkono wako, kwa sura yako. Baba, nami nawaweka wasikilizaji wangu mikononi mwako Mfalme, ukawasaidie Mungu wetu katika somo hili ambalo tunaenda kujifunza. Baba, ukawabariki sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amina. Basi tutakwenda kuangalia neno upendo. Neno upendo linatokana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 8. Pale upendo unaongelea kwamba upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya. Hiyo ndio tafasiri kubwa ya upendo.
Upendo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kwamba ni wale watu ambao wanaangalia sana vitu kuliko mtu, manake huo sio upendo.
Yeah.
Ndiyo, asante.
Asante sana. Nitakwenda kuelezea aina za upendo. Nimesema upendo una aina nyingi sana, lakini kwa leo naomba tushare na mimi ambazo nimeziandaa kwa siku ya leo. Aina za upendo ni aina ambayo Mungu mwenyewe alitupenda sisi. Biblia inasema katika Yohana 3:16, Mungu ndiye aliyeanza kutupenda sisi.
Sio kwamba sisi tulimpenda Mungu, ni Mungu ndiye aliyeanza kutupenda sisi na akatuonyesha upendo. Kwa hiyo Mungu akatengeneza upendo kwanza, ndiye akatupenda sisi, ndiyo maana akamleta Yesu kwa ajili yetu ili aweze kutukomboa.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unaposema Mungu alileta kitu cha upendo kwetu, hasa walivyoasi, unataka kumaanisha nini?
Yeah.
Yaani upendo, Mungu hasa kitu gani alikifanya ambacho kilionyesha sasa ile nguvu ya upendo kwa wanadamu? Ni kitu gani? Tunaomba utueleze.
Nguvu kubwa aliyoifanya Mungu ni kumleta Yesu kuja ulimwenguni na akaifia dhambi ambayo ilitupasa mimi na wewe tuhukumiwe kwa hiyo dhambi.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yesu akaja duniani akasulubiwa kwa ajili yetu, kwa makosa yetu, ili mimi na wewe tuweze kupona.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana katika Isaya anasema kwa kupiga kwake sisi tumepona na kwa kupiga kwake sisi tumefunguliwa.
Ona.
Kwa hiyo Yesu asingekubali kufa kwa ajili yetu, maana yake tungebaki katika dhambi, tungebaki katika ile hukumu ambayo wazazi wetu Adam alitenda kule bustanini Eden.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa Mungu anarejesha ule upendo uliokuwa umepotea pale bustanini, anamtuma Yesu ili aweze kutukomboa.
Amina. Ndiyo.
Msikilizaji wangu, tunaangalia tena katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 14. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana.
Amina.
Anakupenda jinsi ulivyo, anakupenda hata kama huna kitu. Wengine wamekudharau, wanakuona kwamba maisha yako ni magumu, lakini hawaijui kesho yako.
Ndiyo.
Mungu anakuwazia mema kwa sababu anakupenda.
Amina. Ndiyo. Hivyo mtumishi wa Mungu, unaposema katika hiyo Zaburi 91:14 unasema Mungu atakuinua juu. Sasa mtazamaji anaweza akajiuliza nitainuliwa juu katika nini? Kwa tunaomba tueleze labda mtumishi wa watu watainuliwa juu katika nini?
Yaani Mungu atakuinua juu kwa sababu anakupenda. Ndio maana hapo anasema ukikaza, yeye Mungu atakuinua juu. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi unapitia mangapi, yeye atakuinua juu katika ule udhaifu wako kwa sababu anakupenda.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo kama mtu katika kazi yake pengine hajawahi kupandishwa cheo, kwa hiyo aamini katika ule upendo wa Mungu kwake kwamba atamuinua, pengine atampandisha katika viwango vya juu zaidi.
Juu.
Asante sana.
Amina. Kwenda tena kuangalia upendo ambao ni sehemu ya pili ambayo tunaita upendo wa kifamilia. Huu upendo wa kifamilia maana yake unajumuisha jamii. Na pili akasisitiza kwamba katika amri kuu zile anasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo kumbe Mungu anaona kwamba hata kifamilia tunatakiwa kupendana. Maana yake tunapopendana, maana yake chuki, fitna, usuda zinakuwa hazipo kwa sababu tunapendana.
Ndiyo.
Na haya maneno yanapatikana katika kitabu cha Walawi 19:18. Naomba utusomee Walawi 19:18.
Aha, sawa. Walawi 19:18. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana.
Amina. Mungu hapo anasema usifanye kisasi juu ya watu wako, yaani watu wa nyumbani mwako, yaani watu wanaokuzunguka, usifanye kisasi.
Ndiyo.
Yamkini mtu anaweza akakukosea ukaona labda ngoja na mimi nilipize, lakini Mungu anakataa. Anasema kisasi ni cha Bwana, sio cha mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anachoendelea kutusihi hapo ni upendo kwenye familia zetu, upendo kwa majirani. Unaona kabisa huyu jirani, huu mpaka tumeshare labda ukuta, lakini unajikuta yule jirani anaamua ule kutoboa upande wa pili ambako hakumuhusu.
Ndiyo.
Sasa linakuumiza wewe. Kwa nini huyu mtu tumeshare ukuta, kwake ni ndani, kwangu ni nje?
Ndiyo.
Kwa nini tena anatoboa upande wa pili?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba usifanye kinyongo juu ya watu wanaokuzunguka. Maanake wewe unapasa umwambie mtu yule kwamba jirani yangu, hapo ulichonifanyia sio sahihi. Haupasi kunyamaza, maana ukitia kinyongo, maanake kinyongo kinajaa usuda, kinyongo kinaleta fitina ambacho tena kinakupeleka katika dhambi. Kwa hiyo ndio maana unapasa kumwambia jirani yako na kuongea naye katika hali ya upendo, na mkatengeneza lile jambo likakaa sawa na maisha yakaendelea. Yeah.
Ndio. Mtumishi wa Mungu, nina jambo ambalo nimeshawahi kuona katika ndani ya familia ambalo nahisi linaingiliana sana na masuala ya upendo.
Yeah.
Unakuta kuna mtu anasema kuna ndugu yetu anatumia nyota zetu.
Yeah.
Anatumia nyota zetu kiasi kwamba wenyewe wanakuwa na maisha ambayo yako chini, ila ndugu yao mmoja anakuwa na maisha yake yako juu. Unamwambiaje mtu huyo kwamba kwa nini anaishi na kinyongo cha aina hiyo? Afanye nini ili aweze kujisikia pengine afadhali?
Yeah. Nataka nikutoe wasiwasi mtazamaji wangu, mambo hayo yote Mungu anaweza akaruhusu, lakini kubwa hapa ni upendo kwenye familia.
Ndiyo.
Kama unahisi umetendewa labda vitu vya namna hiyo, upasi kuwa na kinyongo na ndugu yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Unapokuwa na kinyongo, tunaona madhara makubwa ya kuwa na kinyongo yalitokea hata kwa wale watoto wa Adam, Kaini na Habeli. Kwa hiyo mwenzake aliona, huyu mtu mbona Mungu anambariki, mbona Mungu anamkubali, kwa sababu mimi mbona Mungu anikubali?
Ndiyo.
Akawa na kisasi juu ya nduguye.
Ndiyo.
Unaona, akamuua. Kama ndugu yako ni kweli alikuweka katika hali za washirikina, alikuweka katika hali ya mapepo, wakachukua nyota yako. Sasa unapomuita Mungu, ukamuomba Mungu, yeye ni Mungu wa kisasi. Maana yake atakwenda kuachilia kisasi kwa pale yule ndugu yako alipopeleka. Kama alipeleka kwa waganga, maana yake Mungu atashuka mpaka kwenye kile kilinge cha kiganga. Kama walikiweka, mganga alichukua kiwiliwili chako akakiweka kwenye kibuyu, maana yake kile kibuyu unapomuita Mungu, Mungu anashuka anakwenda kupiga kile kibuyu, unajikuta umeachiliwa, umetoka kwenye kile kibuyu na maisha yako yatanyooka.
Ndiyo.
Ambavyo ukifanya kwamba kwa njia tu nyepesi kwamba nishindane naye labda kwa magomvi, ndipo pale unajikuta mnauana pasipo sababu, mnauana pasipo nyinyi kufahamu. Lakini kumbe ukienda katika njia rahisi, ukienda katika mpango wa Mungu, amesema muniite nami nitaitika.
Amen.
Asante sana.
Asante mtumishi wa Mungu. Wao, naona kama watu wameelewa nami nimeelewa sana.
Na sasa tukaangalie tena kipengele kingine ambacho ni upendo katika ndoa. Huu upendo katika ndoa ni upendo mpana sana ambao unawaunganisha watu wawili, jinsi walivyopendana mpaka wakaoana. Hapo tutakwenda kuangalia huo upendo katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 4.
Wimbo ulio bora.
Naomba tusome ili tuweze kuangalia upendo huo.
Akanileta mpaka nyumba ya karamu, na bendera yake juu yangu ni mapenzi. Nishibisheni zabibu, niburudisheni kwa mapera, kwa maana nimezimia kwa mapenzi.
Ndio pale tunasema kwamba upendo haujivuni, upendo hauhusudu. Maana yake yale mapungufu aliyo nayo mke wako hautayaona kwa sababu unampenda. Biblia inasema ya kwamba mabinti wa watu wamefanya mengi, lakini huyu wa kwangu amezidi wote. Kwa hiyo usihuzunike. Ndio maana narudi pale pale nasema hata kama uko katika hiyo changamoto, unaona kabisa moto unawaka ndani ya ndoa, usikate tamaa. Ni kwa sababu ili tunda la upendo kwa mume wako limeondoka, na shetani kazi yake ni kuondoa upendo. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Unaweza ukaanza ukajihisi kwamba huyu mwanaume anipendi. La, mume huyu anakupenda, ndio maana alikupeleka kwenye nyumba yao, akakutambulisha, akakupeleka kwenye nyumba ya karamu. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana kwa huyo mwanaume. Usijikatie tamaa, muite Mungu kwenye hiyo changamoto yako, yeye ataitika. Unapomuita Mungu, yeye atafanya. Ule upendo ambao umeondoka ndani ya mume wako utarejezwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Wow, mtumishi wa Mungu. Naona tumelielewa vizuri. Kumbe watu wanaopitia changamoto ndani ya ndoa Kumbe kikubwa wanachotakiwa kuomba ni lile tunda la upendo likapate kurejea ndani ya ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo hebu tuendelee kukaa katika ndoa zetu na kuweza kumwambia Mungu arejeshe lile tunda la upendo kama mtumishi wa Mungu alivyotuelekeza. Ukiangalia kwenye maisha ya kawaida, watu ndugu na ndugu kulogana au kutendeana ubaya wa aina yoyote, unakuta ni kitu ambacho unamwambia yule mtu ampende sasa yule adui yake, yule aliyemfanyia uovu. Yaani ile ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo unatushauri vipi, unawaambia nini watazamaji wangu tukapate kuelewa juu ya swala zima la upendo ndani yetu? Karibu.
Asante sana. Ushauri wangu kwa wasikilizaji wangu ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ndio. Ndio.
Unapompokea Yesu, Yesu akiingia ndani yako, maanake yeye atakusaidia kuepukana na hayo mambo mengine yote ambayo utayapitia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukimwamini Yesu yote yanawezekana. Kwa hiyo ninakushauri msikilizaji wangu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Utafurahia maisha yako kwa sababu Yesu atakuwa pamoja na wewe, hata kuacha mpaka ukamilifu wa dahari.
Ndio. Dahari, ndio.
Amina.
Amina. Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu, asante kwa ajili ya kuhudhuria katika chaneli yetu ya Kisima Cha Furaha TV. Niendelee kukukumbusha tu ndugu mtazamaji, tuko chini ya madhabahu ya Kisima Cha Furaha, na kama tulivyosema ibada inayokuja inaanza saa 3:30. Ni kila Jumapili ibada zetu zinaanza saa 3:30 mapema asubuhi, na ibada hii ijayo itakuwa ni ibada ya moto kabisa, ibada ya urejesho. Nikukaribishe nikiendelea kukupa namba za simu kwa ajili ya kuomba maelekezo ili uweze kufika mahali hapa madhabahu ya Kisima Cha Furaha. Namba zetu ni 0748 190 678. Karibuni sana, karibuni sana madhabahu ya Kisima Cha Furaha.